Mi hata nikiwa na 60, hata nikiwa na 60 lakini natombeka kinyama. Hata nikiwa na 60 muhimu tu niwe na kumatamu. Kumaangu asali. Upo nyonyo, mi na miaka 60 lakini nikitombeka bwana hatoki, analia kabisa. Nikimwambia niache analia. Mume wangu mwenyewe saa ingine nikimwambia niache analia, nafikiriaga utamu wa kuma. Hataki kuniacha mimi kwa sababu nina kuma tamu eti. Mimi na mume miaka 10. Yeye toka tumjue hapa TikTok shagombana na wanaume wangapi? Mpaka mashoga wamemfira. Mi lini ulokuta nikakwambia huyu my new boyfriend? Lini ulonikuta nikakwambia huyu my beautiful girlfriend? Lini? Mimi mwanamume wangu ndo huyo huyo mmoja. Toka mnijue mpaka sasa hivi mwanamume wangu ndo huyo huyo mmoja. Thank you very important. Mara yuko na Jeje, mara yuko sijui jana tuliambiwa yuko na nani? Mimi angalia, mimi Naima. Unamwona huyu Naima? Naima njoo. Njoo si kwa ubaya. Njoo Naima. Na maisha yangu unajua. Naima wakati mimi naishi Chukwani nilikuwa na maisha mabaya.
Mazuri tu.
Nilipokuwa naishi Fuoni nilikuwa na maisha mabaya.
Mazuri sana.
Mimi na yeye tuna miaka mingapi sasa hivi?
10.
10. Wewe ushawahi kukaa na mtu miaka 10? Rumaisa hawezi kukaa na watu. Naima ni miaka 10 hapa naishi naye, anakuja kunisafishia na kuondoka. Kuma mamako wewe. 10 years naye yule. Rumaisa hawezi kuishi na watu, mimi naishi na watu, wewe huwezi kuishi na watu. Miaka 10 yule. Enzi zangu nikiwa na pesa na si mchoyo natoa kila kitu. Me I'm not selfish, ndio maana Mungu hajanichuja. Wewe sasa hivi ulivyo, mimi nakupa mwaka mmoja, miaka miwili. Kibomba kwenye TikTok unakuwa watu wote watakukimbia na hutokuwa hata na shilingi 10. Na hutopewa chochote. Trust me, utamaki words yangu. Kila mtu anakuchoka. Mimi na miaka 3 TikTok lakini sijawahi kuchuja. Miaka 3 TikTok na sijawahi kuchuja. Mpaka leo nipo kwa sababu roho yangu ni safi. Alafu mimi sina kinyongo na mtu. Alafu sina ile roho mbaya. Wewe una roho mbaya, umemwonea wivu Love eti kisa kwenda kuongea na mwanamume ndani. Eti umemwazia mabaya rafiki yako kutombana na mtu. Mimi leo namzungumzia Love si kwa ubaya, nitamzungumzia kwa uzuri kwa sababu kwa maneno aliyosema ni ukweli. Guys, sikilizeni. Mimi nilikuwa rafiki na Kibomba. Kama nyinyi watu mliokuwa hamjui. Kibomba mimi nilipanda ndege kushuka, akasema yeye amenihudumia. Mimi nilimpeleka KFC na pesa zangu. Walinichangishia watu wa TikTok 1,600,000. Ile siku nilotaka kwenda kumshtaki Ika, walinichangishia watu wa TikTok 1,600,000, ambaye kwamba hata yeye hajaanza kufikisha, sasa hivi ndio anafikisha hizo vimilioni. Mimi TikTok birthday yangu nilichangishiwa 1,000,000 tena kwa dakika 5. Alafu nikaja nikachangishiwa sijui nini tena, nikachangishiwa nini ya kutoka mahakamani, milioni ngapi hiyo? 1,000,000 walitoa watu wa TikTok. Nikaja nikachangishiwa tena 1,600,000 ya kwenda da, na mbaya zaidi wakanipandisha na ndege. Nilikwenda na ndege, nikarudi na ndege. Na nilipofika kwake asubuhi mvua inanyesha, Kibomba kuja kunichukua. Nilifika kwetu Magomeni, nilitokea kwetu. Nikamfuata yeye kwa ajili ya kushoot. Wallahi first thing Mlimani, anakwambia Rumaisa alikuwa hana pesa. Mnafiki. KFC alikulaje? KFC alikulaje? Kwa sababu I paid. Alikula, tukafika njiani, pesa hana, nikalipa. Sawa, eh? Nikatoka hapo, anakwambia alikwenda kumwibia sijui mtu nani. Maisha yangu sina historia ya wizi. Hata hii Zanzibar utazunguka, hata mama yangu, hata aliyenilea, sina historia ya wizi. Sawa, mimi si mwizi kama wewe. Sawa? Na ugomvi nilikuchukua cha alikwenda kupigana, unanijua akili zangu. Niliamsha tifu Madale. Niliamsha tifu Madale. We msenge kweli wewe. Omba omba chokora wewe. Enzi iliyopita mimi huwezi. Mwanzo mimi nimeacha sifa. Mie na drive, nikitaka naingia kwenye gari yangu na drive na nitajirikodi. Nisipendi sifa tu kuma wewe. Mimi nimepanda ndege mpaka Imarati. Alafu wewe kuma, mimi nimepanda business class. Bitch, mimi nimeenda South Africa kuma wewe. Wewe hujafika hata South. Mimi nimeenda Yemen, nimeishi Abu Dhabi kuma mamako wewe. Wewe utabaki kuishia Dodoma tu kwenye ile SGR kuma wewe. Upo nyonyo. Mimi nimesafiri kuma mamako wewe. Wewe hujawahi kusafiri. Ukiangalia passport yangu ina mihuri. Hata matako yako haina stamp. Msenge wewe. Wewe unashindana na mimi, hujawahi kupanda hata ndege, umepanda SGR. Pikipiki na boda boda umeanza kupenda kupitia TikTok. Wewe ulikuwa unapanda daladala tu. Wewe usituletee kelele. Mimi nimeanza kuwa naenda driving, naenda skuli Upanga, napita pale driving cinema. Kuna nini pale? Baba yetu tunaangalia kwenye Peugeot, Juba, tunaangalia. Msenge wewe. Mimi sikulelewa maisha ya kimaskini, umaskini nimeutaka mwenyewe kuma wewe. Wewe familia yangu huwezi hata kwenye kucha uimiliki. Nikikwambia katafute na ukamuulize, uende ukagonge kwetu afu muulizeni Nabila Ahmed unamjua. Hawanikani kuma wewe. Mimi familia yangu hawajachoka kuma mamako. Wako pale wana masamitrela kibao buza kuma mamako wewe. Mimi si chokora kama wewe. Mimi nikiamua tu mwenyewe kujiweka chini na kwenda kwa familia yangu narudi kuma mamako wewe. Alafu familia yangu haina gari moja, imepaki magari utasema hoteli. Pumbavu wewe. Na kushindana na mimi, mimi nashindana na chokora.
Shenzi. Yeye akichoka akiona hana shilingi 10 analeta story yake ya kubakwa, analeta story ya kuhuzunika, sijui analeta story ya sijui ya nini, analeta story ya uongo. Ndio maana mimi Kibomba alikuwa simwambii baadhi ya vitu ukweli. Kwa sababu mimi nilikuwa nikihost apendi. Anataka niingie kwenye live yake. Kuna kipindi alikuwa anatumia 2, mimi natumia 5. Kibomba inamuuma, anakwambia zima live njoo huku. Kama anavyo, na mimi nilijua Love atakuja kugombana naye. Wallahi kwa sababu ya viewers. Kwa sababu Love na yeye wako same place, lakini unakuta Love anajaza viewers. Mimi nina marekodi na screenshot. Huku Love anaweza kawa na 800, Kibomba ana watu 300, anaumia. Kibomba ni mtu ambaye kwamba hawezi kuendelea maendeleo kwa sababu hajafungua roho yake kwa watu. Ni choyo, chuki, roho mbaya. Kibomba mtu anaweza kawa na shida, hataki shida ya mtu itatuliwe. Yeye ni shida zake tu. Yeye ni shida zake tu. Yaani lini Kibomba ulisikia kampandisha mtu anamchangia pale? Lini? Mi angalau kuna dada hapa alipata ajali simjui, nilimchangishia na nikampa pesa. Yeye lini? Lini aliyepata mtu? Lini mlisikia Kibomba kapandisha mtu akasema jamani mchangishie huyu ndugu yangu ana shida? Lini? Yeye kazi yake kuwatukana wale wanayomsaidia comment section. Bibi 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 na mjukuu wa babako mzazi mimi. We msenge nini? Kumamako mimi Kibomba mimi nakuroga. Wallahi nakwambia. Mimi nitakutia kwenye chupa kumamako, mimi ni mtu mwingine tofauti. Ni vile nina imani ya dini nimeweka kando, lakini Zanzibar hii naweza kukufanyia chochote. Kuhusu mganga, we nitakutoa mpira wa kuma wewe mpaka utajuta kuzaliwa. Ana roho mbaya kwa sababu mimi sijawahi kumwona Kibomba akimchangishia mtu. Mimi mara ngapi mimi Rumaisa ametoka kwangu mikono, semeni ukweli. Kibomba kodi ilikuwa anamchangishia mimi, Kibomba TV kwangu mimi, Kibomba vitu vidogo vidogo analia kwangu mimi. Mimi ndo nilokuwa natoa. Mimi ndo napigana na watu wangu. Mimi nachangiwa, mimi nachangiwa. Makina Malimao wananipa 150,000, 200,000. Alafu hapo anasema nini? Nawaambia guys tuchangisheni. Mimi natoa pesa yangu nusu kwa nusu. Mara ngapi nimechangishiwa hapa Kibomba hajaanza kuchangisha wala hajulikani. Napewa pesa tu anachanga waka 500,000, 250,000 yeye, 250,000 mimi. Lakini njoo yeye pale changishwe hakupi.
Rumaisa, da Rumaisa.
Naam.
Huyu Love usimuongelee kwa uzuri. Huyu Love naye ni malaya na pia ni mnafiki. Yaani ugomvi wao usimuongelee Love na huyo Kibomba wote ni wanafiki.
Mimi sijamzungumzia hata vizuri anihusu. Misa, mimi nimesema, nisikilize. Mimi nilimsema kitakuja kumramba, lakini kuna point Love aliongea. Alisema Kibo, mimi wajua mimi napenda haki, simzungumzii Love hapa. Mimi nazungumza kuhusu malaya huyo Love anishughulishi kwa sababu mimi hakunitaja wala sitaki kumtaja, lakini namtaja huyu malaya mnuka kuma. Sikiliza shogangu. Kama hivyo mimi nilikuwa na Kibomba, nilipotoka pale tuliact movie. Tulipomaliza kuact movie tukaongea vizuri, tukaambia masuala ya Lady Natu achane naye. Kibomba mdogo wangu, ukikuta umeudhika au nimekuudhi popote bila kujijua, niambie, usiende TikTok. Jambo tuweza kuyamaliza tuyamalize hapa, ukienda TikTok utawapa watu faida. Kibomba akaja, mimi nikaposti YouTube, hakuniambia. Akaenda akafungua live kunitukana, mimi nikashusha ile kesi Seduce Me shahidi na yule dada mmoja alikuwa collection shahidi, nikashusha kesi nikaificha kesi, nikasema oh ilikuwa ni prank, lakini aliniudhi kishenzi. Kisha mimi nikaja nikakamatwa na Lady Na masuala ya kwenda mahakamani. Kibomba alikwenda akapanda TikTok, mambo ya shaisha, mimi na yeye ni rafiki. Alikuja akapanda akasema ni karma. Rumaisa kinachompata ni karma. Aya, mimi sasa karma iliisha. Yeye niseme kwamba yale alompata ni karma, ilikuwa wakati Lady Nana anampeleka polisi. Maana kipindi kile Lady Nando alikuwa ameshamiri na mimi. Nguvu yote Lady Nando alikuwa anatumizikiza kwangu, mimi ndo nilikuwa nateketea. Hakuna mtu aliyolala jela kwenda mpaka mahakamani kama mimi hapa TikTok. Alafu anajiita nyota. Nyota hujawahi kwenda hata kuhukumiwa mahakamani, mahakama hujui ikoje. Mimi ni nyota mpaka mahakama nimesimama kwa mamake na mahakamani nikatoka. Kuma wewe. Unajiita nyota wewe, hata hujawahi kuiona.
Yeye
Senge nini?
anasema haogopi polisi.
Nilipelekwa mpaka mahakamani. Matokeo yake akaniambia mimi ni karma. Na yeye alipokuwa akichukuliwa kidundikwa kule ndani ni karma. Alafu yeye na mamake wana game ambaye kwamba kila siku mamake anasema tutoe story zetu, awe analia, mamake anamwambia awe anaomba.
Daruma,
Yani anafundishwa kuomba. Sasa Kibomba mpaka anambia nini? Daru, mimi wale nawaweza, tuwachezee game kila siku, tuwape shida zetu. Sasa hivi TikTok ndio itatupa pesa. Tushaamua sasa hivi hatufanyi kazi wala nini. Naambia hapa itakwenda siku tutachunda. Huyu mimi ndio maana mimi TikTok siombi.
msichana mzima anaombaomba.
Mimi nikija kuomba naomba kweli mwisho wa mwezi ambaye kwamba ni internet, kwa sababu nawafurahisha watu wote.
Yaani kukaa tu kuombaomba.
Mimi siwezi kununua internet kafundisha watu mapishi bure na kila kitu. Yeye anaomba mpaka always, anaomba mpaka bia, anaomba alafu mbaya zaidi mimi nina mume na watoto, hata wa mume wangu ashughulishi. Ndio maana nasema siku nyingine kusema yeye anataka mpaka mwanamume wake amhudumie chakula na wale watu wa TikTok.
Hivi unamwona ana akili kweli?
Hivi mtu una akili, unaenda kwenye umma wa watu unajisimulia eti nimetombwa kwa hiari yangu, tena watu wakubwa viongozi. Una akili? Yule ana akili, si Taira. Yaani dawa yake moja tu yule. Dawa yake ile ambayo tulio
Mbona mimi nimekaa hapo? Mbona tumegombana na kina Naifat? Mambo yameisha. Mimi na Naifat tunacheka, tunasalimiana. Alikuja akaniokota hapa. Naifat akajikosea, akajirusha akili. Oh, Rumaisa yaliisha. Mimi namchukulia Naifat kama ndugu yangu. True love. Mimi siwekagi. Yeye anaweka vile vitu vya kinafiki. Hawezi ishi na mtu.
ana roho mbaya, roho mbaya, roho mbaya, kwanza mbaya, mbaya kama nini?
Angalia mimi nilivyokunjwa roho. Mi yule pale Naifat kanipeleka mahakamani, lakini still na akachukua pesa akazila zile pesa za mahakamani, lakini still nilifanya fair play. Nilikaa nikashika naye, nikaongea naye, akaja akaniokota, tukaenda hospitali wote hapa hapa, nikafanya prank. Naifat akanijia juu, lakini wapi, mpaka leo ananiheshimu, heshima yangu ya TikTok. Naifat mambo daru bas yameisha.